Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi hivi kwa kila siku. Naja tena mbele zako mpendwa, na mada ambayo ulipenda, uliomba, na kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda naye pia akasema basi twende moja kwa moja kwenye hiyo mada ambayo inahusu, je, Mkristo kunywa pombe ni dhambi? Maana ni mada ambayo ni muhimu sana katika ulimwengu wa Wakristo, wale wanaomwamini Kristo wa kweli. Wapendwa, hii mada ni mada ngumu kwa baadhi, lakini unapochunguza vizuri, unapoongozwa na Roho Mtakatifu, utakuja kugundua kwamba hii mada si ngumu. Hii mada si ngumu, ugumu wake haupo na utaenda kuona. Na ndio maana kabla sijaingia, namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ananiwezesha niko hapa tena mbele zenu. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwenye nguvu, ni yeye anayestahili sifa, utukufu. Ni Mungu peke yake ambaye anastahili kuabudiwa. Hakuna binadamu, hakuna kiumbe kingine chochote kile ambacho kiwezacho kuabudiwa isipokuwa Mungu wetu, Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na dunia. Mpendwa, siku ya leo mada ndio hiyo uliomba zaidi sana. Hii mada umeiomba kutokana kwamba ndani ya maandiko kuna sehemu mbalimbali ambazo zinaonyesha kweli kweli kwamba mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu anaweza akanywa. Mtu ambaye anayemwamini Mwenyezi Mungu anaweza akakunywa kabisa vileo ambavyo viko vikali, maana maandiko yanasema hivyo. Na sisi tutaenda kuchunguza pamoja na Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza, tutaenda kuangalia kweli kweli ikiwa mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu, anayemtumikia Mwenyezi Mungu kwa woga wa Mwenyezi Mungu, je, anaweza akanywa pombe aza vileo ambavyo ni vikali? Ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Hiyo hiyo Mithali ya 25:2 nasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu anaongea kupitia nabii Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Wapendwa, jambo ambalo msilolijua katika kipindi hiki ni kuhusiana na pombe. Wapendwa, tutaenda kuingia kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Kwa kuanza moja kwa moja mada hii, wapendwa, tutaenda kwanza kuangalia vitu hivi nne ambavyo vinavyoongelewa zaidi sana kuhusiana na pombe aidha kulewa. Tutaenda kuongelea mambo haya manne. Jambo la kwanza tutaongelea kwanza hiyo pombe. Maana ninaposema pombe, sijui nyinyi mnaojua Kiswahili vizuri labda mnaweza mkanisaidia. Sijui kama nikisema pombe ndio bia tena. Pombe, bia. Tutaongelea mvinyo, tutaongelea divai na tutaongelea alcohol. Alcohol. Haya ni mambo mane ambayo tutaenda kuangalia kwa undani kila kitu, tuende kugusa kila kitu, maana yake ni nini. Naingia moja kwa moja maana sitakawia. Kwa kipindi hiki ni kiko rahisi kuelewa. Tunaenda kwanza kuangalia pombe. Pombe aidha bia ni nini? Kwa wale mimi sijui kutengeneza. Kwa wale ambao wanaotengeneza pombe aidha bia wanajua pombe ni nini na bia ni kitu gani. Aidha kwa sababu ni neno moja nafikiri. Lakini kwa jinsi nilivyoangalia angalia nikaona kwamba kuna sehemu ambao wanasema kwamba pombe inaweza ikatengenezwa, unachanga maji, unaweka aina nyingine ya ngano ya mbegu ambazo zinafanana kama vile ngano ambayo inaitwa malt na ingine inaitwa hops. Hii ni mimea nyingine, na alafu wanachanga na chachu. Sijui ni aina gani ya pombe hiyo ambayo inatumika kwa hivyo. Lakini kupenda kuonyesha kwamba pombe yaani ni kitu hasa ni mchanganyiko wa mambo fulani ambayo yanafanywa kuwa kitu kimoja ambayo inaleta hiyo pombe. Munielewe kwanza kwa namna hii. Tutaendelea zaidi sana kiundani. Yaani mnachanganya mambo fulani. Tunaposhuka kwenye mvinyo, wapendwa wasikilizaji, na hapa ndio kuna matatizo ya kutosha zaidi sana. Mvinyo ni nini? Mvinyo kwa wale ambao, ili tukipenda kusema watu wapate kuelewa vizuri, mvinyo ni juisi ya zabibu. Hiyo ndio mvinyo. Unapoona tu mvinyo, maana yake ni juisi ya zabibu. Sijui kama inaeleweka. Yaani ni juisi ambayo imefanywa kutokana kwa zabibu, yaani matunda ya zabibu ndiyo mvinyo. Nafikiri kwamba tunaelewana vizuri. Divai ni nini? Ni hivyo hivyo, ni mvinyo. Divai ikiwa imetengenezwa tu kwa zabibu pia ni divai, inaitwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wanaposema mvinyo na divai ni vitu ambavyo ni vimoja. Sasa ikiwa kuna zabibu, aidha kuna mvinyo ambao umetengenezwa na kwenye mvinyo huo wameongeza matunda mengine ambayo yamechanganywa pamoja na mvinyo huo, wanaita namna gani? Hiyo inaitwa nini? Ni mvinyo wa matunda. Yaani ni mvinyo ambao unachanganywa na matunda mengine. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo unaposema divai unasema mvinyo ni juisi ya zabibu. Hilo linaeleweka. Tunaposhuka sasa kwenye alcohol. Hapa ndio mambo mengine ambayo watu sasa mnatakiwa kuelewa. Alcohol ni nini, wapendwa wasikilizaji? Alcohol pia ni kitu ambacho wanachanga. Yaani ni mchanganyo. Watu ambao wamesoma sijui mkiswahili sijui ni namna gani, shimi la shimi ni mchanganyo. Kuna formula ambazo wanachanga. Kuna ili kupata alcohol kama gisi wanavyosema, siko hapa kwa ajili ya kufunza watu namna gani unaweza kupata alcohol. Unaposoma wanakuambia kwamba ni mchanganyo wa CH3 plus CH2 plus OH, yani CH3 plus CH2 plus OH. Hiyo ni formula ambayo wanatengeneza, na hiyo ma CH ndio nini? Ndio wanasema kama ni hydrocarbone 3, hydrocarbone 2, na kuna hii ya OH ndio wanasema hydroxide. Hydroxide. Ba, wanachanga hivyo wanapata nini? Wanapata alcohol. Sijui kama inaeleweka wapendwa. Unamuelewa ni wapi napoelekea. Maana wakati tunapofanya mambo fulani lazima kwanza tunayajua yanatokana namna gani, yanakuja namna gani. Kwa sababu kuna jambo ambalo mtaenda kugundua zaidi sana na ambalo linasumbua watu wengine, na Wakristo ambao wanaomwamini Mwenyezi Mungu wanashindwa kuelewa ni kwa nini jambo hilo. Kwa hiyo sasa tatizo ni kwamba mtu anaposema kwamba pombe aiza bia, mtu anaposema kwamba mvinyo aiza divai, moja kwa moja wameona ulevi. Hili ndio tatizo na hili ndio jambo ambalo watu wanashindwa kufanya utofauti. Unaposema mvinyo aiza divai, moja kwa moja wameshaangalia kwenye duka, aza kwenye supermarket, wanaangalia mvinyo aiza divai, si wine ndio wanaita nani, wine. Wanaona moja kwa moja ni ulevi ambao upo. Maana kuna aina mbalimbali za wine ambazo zina alcohol ambazo ziko tofauti tofauti. Ujiulize kwa nini tofauti tofauti. Nikupenda kuambia kwamba kuna bia katika ulimwengu huu ambao wanaita kama hizo pombe, sijui kama sisemi za kienyeji, ni mambo mengine, ambazo hazina hamu alcohol. Na kuna divai aiza mvinyo ambao hauna alcohol. Sijui kama mnaelewa. Yani hakuna, yani kuko zero alcohol katika hizo bia na katika hizo divai ambazo zipo zinapatikana hata dukani zipo. Nikupenda kuonyesha kwamba ukinywa bia ambamo hakuna alcohol huwezi kulewa. Sijui kama inaeleweka. Ukinywa bia ambayo alcohol haimo huwezi lewa. Ukinywa wine aiza divai aiza mvinyo ambamo hamuna alcohol pia hauwezi kulewa. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo kitu kinachosababisha watu kulewa ni alcohol. Maana alcohol ni formula nyingine ambayo inafanyiwa, ambayo inaingizwa, inachangwa na kile ambacho tayari kimo. Kama jinsi nilivyokuonyesha kwamba ni namna hii wanavyotengeneza pombe. Na baada ya kutengeneza pombe, ninaposema pombe ni bia zaidi sana, maana labda hiyo nikisema pombe ni kienyeji zaidi, labda niseme bia, maana bia inaeleweka kidogo. Kwa hiyo wanapotengeneza bia sasa wanachukua pia na alcohol ndio wanaweka ndani ya ule mchanganyo ambao wamefanya. Hapo sasa ndio pombe inakolea. Hapo sasa unaweza ukanywa na ukalewa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wanaposema bia haijamaanisha kwamba tayari muna alcohol. Inaweza kuwa bia ambayo hakuna alcohol. Na wanaposema wine haijamaanisha moja kwa moja kwamba hiyo wine maana yake kwamba muna alcohol.
Kwa hiyo kunaweza kuwa bia lakini ambapo hamuna alcohol, na unaweza kuwa na divai aidha mvinyo aidha wine ambamo hakuna alcohol. Je, inaeleweka hili? Hapo kwanza mnatakiwa kwanza kufanya utofauti. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo alcohol ni kitu ambacho kinachowekwa ili sasa kuleta ile nani, ule ulevi. Yani alcohol sasa ndio ulevi wenyewe tuseme, ndio unasababisha watu wanalewa. Tuingie sasa ndani ya maandiko, twende kuchunguza maandiko yanasema namna gani kuhusiana na pombe. Maana kuna maandiko ya kutosha ambayo yamo, sitagusia maandiko yote, wenda taongelea mbili tatu tu, lakini ni mstari mrefu ambao unaongelea kuhusiana na vinywaji, kulewa, aidha vitu kama hivyo. Lakini watu wanachukulia zaidi sana andiko hili ambapo wakina Timotheo waliambiwa kwamba asinywe tu nini, anywe na divai pia, aidha mvinyo, aidha wine. Sasa watu wote wanasema lakini ukunywe usilewe, vitu kama hakuna ndani ya maandiko ambapo sehemu wameandika kwamba kunywa usilewe. Hakuna. Hakuna sehemu yoyote ile ambayo ndani ya maandiko wanasema kwamba kunywa usilewe, ndivyo wanavyosema watu wengine. Hiyo haimo. Lakini hatuko hapo. Hatutagusia zaidi sana kwenye hizo andiko zinajulikana. Sisi tunaingia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10, nasema hivi: Au je, hamjui kwamba watu wabaya hawataurithi ufalme wa Mungu? Alama ya kuuliza. Msidanganye watu wanaoishi maisha ya uasherati, wanaoabudu sanamu, wazinzi au walawiti, wezi, wachoyo, walevi, wasengenyaji, wanyanyasaji, wanyanganyi kumrazi, hao wote hawataurithi ufalme wa Mungu. Maandiko yako wazi yanataja pia walevi. Kulewa ni nini? Kulewa ni nini mpendo? Ninapouliza kwamba unakunywa kwa mfano pombe unalewa, maana yake ni nini? Kulewa, watu wengine wanaposikia kwanza kulewa wanafikiri kwamba ni kuanguka, aidha ni kupata sijui kupata kiwewe. Kulewa labda ni kutukanana tu ndio kulewa. Hapana. Kulewa inaweza kuwa hivyo kweli, lakini pia kulewa, mpendwa msikilizaji, unaweza ukalewa kwa kuongea. Unaweza ukapata mtu ambaye alikuwa mtu ambaye yuko kimya zaidi, yeye haongei zaidi, lakini anapokunywa kidogo tu anaanza kuongea sana, anaanza kuwa tofauti tu. Kwa hiyo kulewa ni kitu ambacho kinatoa mtu katika hali yake ya kawaida kumweka katika hali nyingine. Hata kama hujatukanana, lakini umekuwa tofauti na jinsi Mungu alivyokuumba, tayari umeshalewa. Maana hata chakula ukila zaidi ni dhambi. Sijamaanisha kwamba wakati unapokunywa sijui, wakati unapokunywa pombe. Kwa nini unakunywa pombe? Kwa sababu kuna kitu ambacho unapenda kukipata ndani ya pombe hiyo, na hicho kitu ambacho unatafuta ndani ya pombe ambazo zina alcohol ni alcohol yenyewe ambayo watu wanatafuta. Wengine wanaweza kusema kwamba labda naweza nikachukua sijui mmoja ili nisilewe. Sasa kwa nini ikiwa wewe haupendi kulewa, kwa nini unachukua hiyo ambayo inalewesha? Kwa nini? Je, hakuna vinywaji vingine ambavyo unaweza kukunywa mpaka uchukue tu kile? Maana wengi wanatetea wanasema kwamba unapokunywa kama hutalewa. Sasa kulewa ni nini? Wengine wanasema kwamba wanakunywa pombe kwa sababu watoe stress. Je, pombe inatoa stress? Ni uongo mtupu. Unapokunywa pombe zaidi sana, kweli kweli mawazo yako yatavurugika. Lakini baada ya pombe hali yako itakuwa ni ile ile tu. Kwa hiyo stress hazijatoka, lakini unajivuruga kwa ule muda. Na wakati unapojivuruga, mpendwa msikilizaji, unaharibu kila kitu. Nikupenda kuonyesha kwamba Mkristo anaweza kunywa pombe ambayo, mnielewe vizuri kwa sababu wengine watachukua mambo mengine. Mkristo anaweza kunywa pombe aidha bia, niseme bia zaidi sana ndio eleweke vizuri. Mkristo anaweza kunywa bia ambayo hamuna alcohol. Hapa kuna tatizo kwa sababu atakunywa hata lewa. Bia ambayo hamuna alcohol hakuna shida. Wine ambayo haina alcohol anaweza kunywa. Sijui kama inaeleweka. Mkristo anaweza kunywa, lakini unapokunywa iwe hata kidogo, iwe kubwa, iwe ya mingi, sijui namna gani, useme jinsi unavyopenda, ikiwa mko alcohol yani haustahili kufanya hivyo. Maana ni hicho kitu ambacho kinalewesha watu. Hicho ndio kitu ambacho kinasababisha watu wanalewa. Na kwa hiyo mlevi yeye ufalme, kuurisi ufalme wa Mwenyezi Mungu ni vigumu. Ndivyo maandiko yanavyotuambia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10. Wengine watakuja mafundisho mengine ya kusema kwamba hao badala ya maandiko nasema kweli kweli watakunywa na mambo ya, tutafika huko. Wengine watakataa kusema kwamba oh, unaweza ukaonja kidogo na kuambia, nasema na kaza maneno yangu ni kwamba yeyote anayesema kwamba yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, anamwogopa Mwenyezi Mungu, haustahili kunywa kileo chochote kile. Sio vizuri. Kuanzia kwa afya na kiroho pia si vizuri. Kwa hiyo ikiwa wewe unapenda kunywa pombe as a beer tuseme ambayo hamuna alcohol, kunywa. Maana utakunywa hata chupa zote, tumbo ndio itavimba lakini hautalewa. Lakini wanasema kwamba raha ya kunywa pombe aza kunywa bia ni kulewa. Ndio mimi nasikia. Ikiwa wewe unakosa hiyo raha sasa ya kunywa hiyo bia na wewe haulewi, sasa kwa nini unakunywa bia? Angalau ujiachie. Maana raha ya kunywa ni kulewa. Ndivyo tunavyosikia. Mimi sijawahi hata siku moja, lakini nasikia kwamba raha ya kunywa ni kulewa. Sasa ikiwa unakunywa na wewe haulewi, wengine wanasema kwamba hata mimi nikilewa, mimi situkani mtu, sifanyi mambo mengine. Unaambiwa kwamba wewe mwili wako ni hekalu, ni moja kati ya hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa unaweka, unafikiri kwamba unavyoingiza ndani hivyo unafurahisha Roho Mtakatifu. Hiyo ni hivyo. Kitabu cha Yohana. Kwa hiyo narudilia kusema kwamba Wakorintho wa kwanza tuambia kwamba anakataza mlevi, ulevi. Ulevi sio kuanguka tu kwenye mitaro na kulewa hata kwa kuongea, hata kwa kufikiria. Hata wengine wanakunywa wanaisha kuwa kama vile kilema. Ni si vizuri. Yohana sura ya 2 mstari wa 9 hadi 10 nasema, mkuu wa karamu, na hapa ndipo kulipo. Maana Kristo alialikwa harusini, huku aligeuza maji kuwa divai. Sasa ikiwa Kristo aligeuza maji kuwa divai, ni divai ya namna gani? Maana mnaposikia divai wine tayari mwishaona kwamba watu wanakunywa wanalewa, lakini hichi ndio kitu ambacho nimeanza kuonyesha kwamba kuna wine ambazo hazimo alcohol. Maana alcohol inatengenezwa pembeni ili kuwekwa, kuchangwa pamoja. Sio kwamba ni hicho kitu ambacho kimeleta alcohol, hapana, lakini alcohol inatengenezwa pembeni ili kuwekwa ndani ya wine. Kwa ikiwa Kristo kweli kweli alibadilisha maji kuwa divai, hiyo divai ilikuwa ya aina gani? Ilikuwa ya namna gani? Je, mlikuwa alcohol au zilikuwa namna gani? Tutaenda kuchunguza ndani ya maandiko. Mkuu wa karamu baada ya Kristo kubadilisha maji kuwa divai, mkuu wa karamu akaenda kupewa. Akasema namna gani? Mkuu wa karamu alipoonja hayo maji, kumbe yalikuwa yamegeuka kuwa divai ambayo Kristo alibadilisha. Yeye hakujua ilitoka wapi. Sikilize vizuri. Lakini wale watumishi waliochota maji walijua. Mkuu wa karamu akamuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu huandaa divai nzuri kwanza kwanza, hata wakisha tosheka huandaa ile hafifu. Kwa hiyo tutaenda kuchunguza. Anaendelea kusema, lakini wewe umeiweka divai nzuri mpaka sasa. Kwa hiyo divai ambayo Kristo yeye mwenyewe aliyoibadilisha, ile maji ambayo amebadilisha kuwa divai, ni divai nzuri, jinsi anavyosema. Maana amesema kwamba wewe kwa nini hii divai nzuri kuliko sisi tuanze kwanza kunywa hii divai ambayo ni nzuri, alafu tunamalizia na ile ambayo ni hafifu, na hiyo hafifu ni divai ya namna gani? Ndivyo watu ambayo wanapenda Mwenyezi Mungu, wanapenda kuchunguza, wanatakiwa kuchunguza maneno ambayo yanaongelewa. Ikiwa Kristo kweli kweli yeye amebadilisha maji kuwa divai, hiyo divai ambayo amebadilisha ilikuwa divai ya namna gani? Je, ilikuwa na alcohol? Kitu ambacho kiko kizuri kinatakiwa kuwa kizuri tu. Kizuri hakiwezi kikaleta madhara, si ndio? Kizuri hakiwezi kikaleta madhara. Nikupenda kuambia kwamba wapendwa wasikilizaji, divai, maji ambayo Kristo alibadilisha kuwa divai, hiyo divai ya mvinyo hakuwa alcohol. Alcohol haikukuwemo, ilikuwa nzuri tu, watu wanakunywa, hakuna kulewa. Kristo hawezi hata siku moja, na angelifanya hivyo, kubadilisha maji iwe divai na muwe alcohol, watu wakunywe walewe, itamsaidia kitu gani? Atakuwa mwalimu wa namna gani huyu ambaye anakuja anawapatia watu, watu wanaanza kulewa? Kweli atakuwa mwalimu kweli kweli? Kristo hawezi akafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu tutaenda kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo inathibitisha haya ninayoyaongea, maana Kiswahili hawaongei zaidi sana vizuri kwenye tafsiri hii. Jean de 10 nitatafsiri. Et lui dit, ule mkuu anamwambia bwana harusi, Tout homme sert d'abord les bons vins, puis les moins bons après qu'on s'est enivré. Après qu'on s'est enivré. Mais toi, tu as gardé les bons vins jusqu'à présent. Anawaambia hivi kwamba watu wote huwa wanaleta kwanza ile divai ambayo ni nzuri. Watu wanakunywa, wanarizika, alafu sasa wanaleta sasa ile ambayo ni mbovu, ambayo wanasema hafifu, ambayo imo alcohol, ambayo watu sasa wakunywe na walewe. Baada ya kunywa ile ambayo haileweshi, ambayo haimo alcohol, alafu sasa wanaleta ile ambayo inalewesha. Hivyo ndio vitu ambavyo wanafanya. Lakini wewe umefanya tofauti. Umeanza kuleta ile ambayo inalewesha, watu wameshalewa. Sasa utakunywa hii nzuri itatusaidia kitu gani? Kwa hiyo tungeanza kwanza kunywa ile ambayo hamuna chochote, ambayo Kristo aliibadilisha. Ni kupenda kuonyesha kwamba Kristo alipenda kuwapatia funzo kwamba mtu hastahili kunywa kitu ambacho kinalewesha. Kwa hiyo kitu ambacho kinalewesha si kizuri kwa afya, kiroho, kila kitu si kizuri. Hicho ndio kitu ambacho Kristo, wakati wanaposema kwamba Kristo alibadilisha maji kuwa divai, msifikiri kwamba ni divai ambazo mnazoziona kwenye supermarket. Hapana. Ambazo ziko sijui zingine 14% za alcohol. Kwa nini 14%, zingine 5%, zingine 25%, zingine sijui 30, zingine zinafika hadi asilimia ngapi? Jiulize kwa nini? Kwa sababu ni alcohol ambayo wanaweka wenyewe, wanapenda kiasi gani ambacho tutaweka kwenye hichi kinywaji. Tuweke asilimia hii. Wanachukua wanaweka. Lakini kupenda kuonyesha kwamba kuna, mimi nasema wengine ambao wanaweza kabisha, wabishi. Kuna bia ambazo hakuna alcohol. Kuna wine ambazo hakuna alcohol. Zimo. Ikiwa wewe Mkristo haizo unapenda sijui wewe unayejiita kwamba unamwamini Mwenyezi Mungu unapenda kunywa, kunywa hizo. Hakuna alcohol, hautalewa. Na ikiwa unakunywa bila kulewa, wewe kwa nini unakunywa? Na kwa nini zaidi sana watu ambao wanaopenda Mwenyezi Mungu wanapenda zaidi sana kunywa hivyo vitu? Nyote mnajua madhara ya pombe. Unapokunywa, wewe unasema mimi sikunywi sana, mimi siwezi nikalewa na sasa ikiwa unaona kwamba hukunywi sana huwezi, kwa nini tu mawazo yako iende pale? Kwa nini upende tu mpaka upime? Kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 33 hadi 34 nasema, kwa maana Yohana alikuja akawa anafunga na akunywa divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Hapa narudilia nasema hii kwa sababu kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba tazama mlafi huyu na mlevi. Kuna tafsiri zingine ambazo zinasema kwamba Kristo yeye wanamwambia kwamba yeye alikuwa mlafi na mlevi. Tafsiri hii ambayo ni Biblia Habari Njema wanasema, wanaonyesha vizuri hapa kwamba mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai. Mtu anayekunywa divai hakuna tatizo. Kuna wengine ambao wanapenda kunywa hata kofi, wengine wanapenda kunywa chai. Unapoambiwa kwamba huyu jamaa anapenda kunywa chai sana, tatizo ni dhambi, haijakuwa vibaya. Kwa hiyo wanamwambia Kristo pia alikuwa anapenda yeye kunywa divai, tatizo iko wapi? Lakini haijamaanisha kwamba anapenda kunywa divai ina maana kwamba uko alcohol. No. Hivi unafikiri kwamba Kristo akunywe hiyo divai alikuwa anapenda ikunywe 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 alafu aende anahubiri aweze vingine? Mtasema labda alikuwa anakunywa kidogo. No, hapana. Kristo hawezi na angegusa kitu ambacho kina ulevi wote ule. Kwa hiyo divai, wanaposema divai, wapendwa, msifikiri moja kwa moja kwamba alcohol mtu analewa. No. Kwa hiyo mnatakiwa kutofautisha vitu mbalimbali. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo Kristo alipenda kuonyesha mfano kule ambapo alipokuwa harusini, kuonyesha watu kwamba si vizuri. Sio vizuri. Kwa hiyo Kristo wakati ikiwa alikuwa anakunywa divai, ilikuwa divai kweli, lakini haikuwa na alcohol. Maana unaposema divai ya mvinyo, ni juisi ya zabibu. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kwanza kuelewa. Mambo mengine ya alcohol na mengine toweni kwanza. Ni kama vile unachukua sijui hembe, unaifinya unaifinya, mnakuja maji, ni juisi ya hembe tu. Sasa baada ya hapo ndio watu wengine sasa wanaanza kuchanga na vitu vingine, ndio wanachanga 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 wanachanga. Si ndio hivyo? Ndivyo ilivyo. Hata limawe ni hivyo hivyo. Watu wanachanga mambo mengine yanakuwa tofauti na maji na mambo mengine. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 nasema hivi: acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa Kwenye tafsiri nyingine nasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali jazweni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba acheni vileo vyote, yaani vilivyo alcohol. Wapendwa, ikiwa wewe unapenda Mwenyezi Mungu na unapenda kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, achana na bia ambazo zinalewesha. Achana na bia tu tuseme. Achana na mambo ya wine. Unaweza ukanywa ukala chakula, unachukua wine. Wine sio wine ambayo imo tu, kwa sababu kuna ni tunda ya, kama unapenda tunda la zabibu, si utaenda kununua, utaweka, utakunywa. Lakini mambo mengine ambao ni wakati huu wanachanga changa sasa na mambo mengine na alcohol na vingine hydro oxygen, na sijui kama oxygen imo sijui mambo mengine ya shimi ambao wanachanga changa, alafu wanakuja kuleta, unakunywa hiyo kidogo, umeshakuwa sijui tabani. Kuna wengine ambao akinusa tu, hata kunusa tu tayari ameshaharibika. Na kuna wengine wanasema kwamba oh, mimi hata chupa tatu naweza nikakunywa tu na sijisikie vibaya. Kweli haujisikii vibaya, lakini kuna kitu ambacho kimeingia ndani ya mwili wako. Kwa sababu hiyo alcohol inatembea na damu, inatembea haraka sana. Inatembea na damu na si nzuri. Na kwa afya na kiroho na kimwili si vizuri. Kwa hiyo tunafunga imada kusema kwamba mtu anayejiita kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu, kunywa vitu vya kulewesha. Narudilia kwenye mada ambayo nimetoa, tulisoma sehemu ambapo watu wanakutanana wanakunywa, kuna wanafanya tofauti kati ya divai na vileo ambavyo ni vikali. Wanaposema kwamba wakunywe divai na vileo vyenye viko kali, hiyo mambo ya kali ambayo hiyo wameongeza, ni wazungu wameongeza. Popote pale mnaposikia kwamba taifa la Mungu ambao wanaamini Mwenyezi Mungu kwamba walikuwa wanakunywa na vileo ambavyo viko kali, ndani ya kila andiko lolote lile ambalo mtalikuta, jueni kwamba ni uongo mtupu, wameongeza. Lakini haijamaanisha kwamba hawakuwa wanakunywa divai, walikuwa wanakunywa divai, lakini ilikuwa divai ambayo hamuna alcohol. Na sijamaanisha kwamba sio ni watu wote ambao walikuwa wanakunywa hiyo ambayo haina alcohol. Wengine walikuwa wanakunywa divai ambayo mko alcohol. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu alipenda kuwafungulia, kuonyesha kwamba kunywa pombe si vizuri ikiwa hiyo pombe mko alcohol. Kwa sababu nasema hivi maana kuna zingine zina alcohol. Ndio maana nasema hivi. Lakini kwa ujumla mimi nasema tu, naposema pombe za bia si vizuri kunywa tu. Divai, mnaposema divai msichukulie moja kwa moja kwamba ni ulevi, aidha ni alcohol. No, kuna divai zingine ambazo zimo ambamo hakuna alcohol. Hicho ndio kitu ambacho tulipenda kuonyesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa ufunuo mdogo ambao unawasaidia. Kwa wale wote ambao walikuwa na mashaka na kuuliza kweli tunaweza tukakunywa, acheni, sio vizuri. Mungu awabariki sana.